Zuri, swali zuri sana. Na kitu cha kwanza ninachotaka kusema ni kwamba haumpendi Mungu kuliko Kristo. Tukubaliane kwanza hapo, ndio nimeshaanza kujibu swali lako. Haumpendi Mungu kuliko Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa ni anamkubali Mungu damu damu kuliko hata wewe. Lakini kwa nini Kristo aliteseka? Utasema lakini kwa sababu ilikuwa kwenye hatima yake. Wewe uko ndani ya Kristo. Unatakiwa ujue vitu vikuu viwili. Kuna Kristo alivyovipitia ili wewe usivipitie. Kuna alivyovipitia ili wewe usivipitie kwa ukali aliovipitia yeye. Na Mathayo 24 mstari wa 9 inasema kitu kimoja. Inasema ya kwamba watawafanya nyinyi kuwa dhihaka, watawadhihaki, mara watawafunga, wengine wenu watauawa. Inasema lakini ni kwa ajili ya jina langu. Ukishajiita Wakristo, hiyo ndio vita ya kwanza, hilo jina kwamba mimi ni Wakristo, mimi ni muamini, tayari umeshaingia katika moto huo. Na unaweza ukasema kwa nini Mungu huruhusu sasa tuteseke? Changamoto unazozipata ni moja kati ya vitu Mungu atakavyovitumia kukuinua. Hivi unaona kwamba Daudi alikuwa anachunga kondoo na alikuwa katika nyumba ya mfalme. Mfalme alipohitaji mtu wa kupiga sound, kupiga music. Lakini unaona Daudi hajawahi kuwa promoted kwa kupiga mziki. Mungu hakumuinua kwa kupiga mziki. You're missing it. Daudi hakuinuliwa kwa kupiga mziki. Aliingia tayari kwenye nyumba ya kifalme, lakini hajawahi kupata promotion kwenye hicho, kwa sababu kupiga mziki ni talanta yake. Lakini palipokuja kuwa na challenge ya Goliati, tatizo, ndipo unamwona Daudi anapata promotion ya kuwa mfalme. Kwa nini Mungu hakutumia upigaji mziki wa Daudi kumuinua? Anakuja kutumia lijitu ligoliati lijitu ambalo you have to understand kanuni ya Mungu kwamba tunainuliwa na akina Goliati, hatuinuliwi na starehe. Maisha yako hayawezi yakawa yamenyooka hivi afu wewe uniambie hicho ndicho Mungu atakachotumia kukuinua. Hapana, ni pale unapo solve tatizo ndio kuinuka kwako, ndio system ya ulimwengu wa roho. Sijui kama unaelewa sasa. Mtoto anapokuwa anatambaa, kama we ni baba unayemshikiliaga kila wakati, huyo mtoto hata kaa atambae, kwa sababu kujifunza kwake kutambaa na kusimama kuko katika yeye kuumia magoti, kuko katika yeye kujigongesha kwenye kitu. Akishajigonga kwenye kitu anakuwa anajua hapa sitakiwi ku. Kama kuna vingazi, anapotaka kushuka, right? Akitanguliza kichwa, pigize hiyo kichwa, mnamuokota. Anakuwa anajifunza, aidha nisiende kwenye zile ngazi, au kama nataka niwe nashuka kwenye zile ngazi niende kucheza chini, lazima nitangulize miguu. Kwa ataanza kutafuta akili. Akili nyingine itakayomsaidia kushuka kwenye hizo ngazi. Kwa hiyo ina maana kajifunza. That is how God is. Mungu hawezi akakufundisha kwa mema anayokupa, anakufundisha kwa mabaya shetani anayoyaleta. Utakubaliana na mimi kwamba asilimia nyingi ya Wakristo kama maisha yao yamewanyokea hawamkumbukagi Mungu. Baba mwenye, yani kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 20, Mkristo wa kawaida anayelipa kodi hanaga sana muda na Mungu. Ikishaanza kwenye tarehe 20 na tarehe za kulipa kodi, ndipo Mkristo anakazana na maombi. E Mungu, mwenye nyumba asikukumbuke. E Mungu, mpe safari. E Mungu, mpe kutokupatikana ili iwe na sababu. Yani utata, so challenges are there. Challenges are there to make you stronger. Usiogope challenges. Sawa mtu wa Mungu? Ya, kwa hiyo Nadhani nimejibu swali.